Mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea fedha za kupitia VETA kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA. Sisi kama halmashauri tayari tumeshajipanga na tumeshatenga eneo lenye heka takriban 20 kwa ajili ya ujenzi wa chuo hicho. Eneo lililoko nyuma hapa ni eneo ambalo litajengwa chuo hicho. Eneo hili lina miundombinu yote. Eneo lina umeme, eneo lina maji, lina barabara ambazo zinafikika na kuna barabara ya lami. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fedha ili tuhakikishe kwamba chuo hichi kinajengwa, kuhakikisha chuo hichi kinajengwa katika wilaya yetu. Mimi sina maneno mengi, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tutasimamia na tunafurahi kwamba vijana wetu ambao wanahitimu darasa la saba na kidato cha nne, cha sita na wengine wote ambao watakuwa wanahitaji fursa za mafunzo ya VETA katika wilaya ya Tanganyika, si muda mrefu wanaenda kuyapata kwa sababu ya ujenzi wa chuo hiki cha VETA. Eneo liko tayari, mkurugenzi ameshafanya mambo yake mazuri, na sisi tunamshukuru, tunampongeza, na baraza zima la waheshimiwa madiwani tunawashukuru sana kwa kuridhia kuachia eneo hili liwe kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA. Tunashukuru serikali, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba watasogeza huduma hizi kwa wananchi. Asanteni VETA, asanteni na wananchi wako tayari kupokea chuo hiki na wako tayari kuandaa vijana kwa ajili ya kuja kusoma.
Mtu anaweza akahoji kwa nini labda tunajenga chuo cha ufundi hapa. Kimsingi tunajenga chuo cha ufundi ya mafunzo ya ufundi stadi kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Ukiangalia ratio ya vijana wanaomaliza shule ya msingi, ratio ya vijana wanaoenda sekondari, utaona kiasi gani wanabaki mtaani. Lakini pia hata wale wanaenda sekondari utaona pia wengine wanabaki mtaani. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa, na ili tuweze kufikia maendeleo ya ukweli, nguvu kazi ya kutosha inahitajika. Kwa hiyo nadhani ndio dhumuni hasa la serikali kusema tujenge vyuo vya ufundi stadi kila wilaya. Na sisi tumelipokea, tupo kwenye taratibu za kukamilisha ili tuanze ujenzi. Naamini kabisa wananchi wanahitaji hiyo huduma, na kama serikali imejali, basi sisi kama watekelezaji tuko pamoja, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha mafunzo yanatolewa na yanapata wahusika kwa ajili ya uimara na kukuza uchumi wa nchi yetu kwa pamoja. Ujenzi unaweza kuanza muda wote kuanzia sasa. Nimeongea na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ameniahidi ndani ya wiki moja tutakuwa tumeshapata hati miliki ya eneo hili. Kwa vile fedha zimeshatengwa, kwa na hakika kabla hii mwezi wa tatu haujaisha tutakuwa tumeanza shughuli za ujenzi kwa ajili ya kuanza kujenga chuo chetu cha wilaya hapa.
Jambo la kwanza na mimi ni shukuru serikali kwanza kwa mpango huu na kutuletea chuo hiki na kama mlivyosema kwamba kanda hii mnashiriki nyinyi, lakini si kwenye mkoa tulikuwa na chuo cha VETA kimoja. Of course kwa kifupi ni kwamba kama alivyokupitisha Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi, eneo hili ambalo mmeliona ni eneo ambalo tulitenga kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, lakini baadaye tukabadilisha eneo likabaki wazi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa halmashauri kwanza nimeshapokea hiyo, lakini pia tumeshakaa kwenye vikao vyetu vya finance kama wiki moja ama mbili zilizopita kwa ajili ya kulipitisha ile eneo kwa eneo sasa la VETA, na pia mapungufu yale ya ekari mbili ambazo umetoka kuzizungumza pia tulizungumza na tutawapatia hapo. Kwa sisi michakato inaendelea na mengi makubwa ni haya ambayo ameyasema Mheshimiwa DC na mkurugenzi kwamba eneo hili nimeliona ni zuri na kila kitu, maji, umeme, barabara na kadhalika. Lakini kimsingi sisi tuna mahitaji makubwa sana ya chuo hiki cha VETA kwa sababu ila Tanganyika bado tunaweza kusema ni changa, ila kinahitaji mahitaji ya chuo cha VETA kwa sababu tuna vijana wengi sana ambao wanahitaji kujifundisha au kujikua katika VETA kwa ajili ya nani yao. Basi niwashukuruni na karibuni sana.